Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Upepo huu ulikuwa wa aina gani au ulikuwa namna gani?
Huu upepo ulikuwa mkali sana, uliashiria upepo mzito, ulikuja na mvumo mkubwa wa mvua ambayo yenyewe ilikuwa ni kubwa kupita maelezo.
Pengine kwa tathmini yako mpaka hivi sasa kama mwenyekiti, nyumba ngapi ambazo zimepata matatizo?
Nyumba zilizopata matatizo ziko nyumba 23 na vyoo viwili, jumla 25, na pia bado tunaendelea na tathmini, ni kitongoji kimoja tu hicho. Kwa hiyo bado tunaendelea na tathmini kwa kijiji kizima, mpaka sasa tunaendelea na hiyo tathmini.
Kwenu kama serikali ya kijiji, je, mnakuwa na kamati zozote zile za maafa zikitokea tukio kama hili au nini ambacho mnakifanyaga?
Sisi kwetu kwenye kijiji chetu kamati ya maafa hamna, ila tunaomba serikali itusimamie kwenye kijiji chetu tupate hii kamati ya maafa, maanake hali hii si nzuri. Watu saizi hawana mahali pa kulala, hawana jinsi yoyote ya kufanya mpaka saizi.
Imetokea?
Majeruhi tumeripotia wako wawili, kuna mtoto mdogo ambaye tofali limemdondokea, tulimpeleka kwenye kituo cha afya zahanati kwa matibabu, na kuna mzee mmoja naye limemdondokea tofali kichwani, naye tulimpeleka zahanati kwa huduma ya kwanza.
Okay. Nini kauli yako kwa wananchi wa kijiji cha Kichangani ambao wamekutwa na maafa haya?
Mimi nawasihi wananchi wa Kichangani, maafa kama haya yakitokea, yani tuwe makini kwa watoto na jamii kwa ujumla, kwamba tuangalie majengo yetu jinsi yalivyo na miti iliyoko karibu na nyumba.
Upepo ulikuwa ni upepo wa ghafla na ulikuwa na mvumo mkali. Upepo ulikuwa ni wa ghafla sana na ulikuja na mvua ambayo tunaona kabisa kutokea upande huu wa huku kuelekea hivi, na yani kiuhalisia ulikuwa ni upepo mkali sana.
Pengine kwako umeleta athari za namna gani?
Hapa mimi ulibomoa bomoa mabanda yangu, ndo kama hivyo navyo nyumba ndo hiyo iliyozuka. Ndo hivyo, nashukuru Mungu TANESCO naye aliwahi kuja kukata umeme kwa ajili ya kuogopa athari zingine za umeme.